Russia imetekeleza mashambulizi ya kushtukiza kusini mwa Ukraine katika mkoa wa Kherson na kusababisha kifo cha mtu mmoja huku watatu wakijeruhiwa. Mashambulizi hayo ya Russia kwa kutumia makombora ya Ballistic yametekelezwa asubuhi ya leo Jumatano Desemba 25, 2024, siku ambayo Wakristo ulimwenguni wanasherehekea sikukuu ya Krismasi. Mbali na madhara hayo kwa binadamu, mashambulizi hayo ya Russia yamesababisha uharibifu wa miundombinu ikiwemo ya umeme, jambo ambalo linahatarisha huduma ya afya hususan kipindi hiki ambacho Ukraine iko kwenye majira ya baridi kali. Gavana wa mkoa wa Kherson, Oleh Syniehubov, ametoa taarifa ya kuwepo kwa madhara hayo leo asubuhi. Al-Jazeera pia imeripoti kuwa mamlaka za mji na ulinzi wa anga zimethibitisha kuwepo kwa mashambulizi ya anga ya Russia na imeendelea kurusha makombora hayo pande zote za taifa la Ukraine. Kwa mujibu wa Syniehubov, upande wa kaskazini mwa Ukraine, takribani watu sita wamejeruhiwa muda mfupi baada ya kombora la Russia kupiga katika mji wa Kharkiv. Wakati huo huo, vikosi vya ulinzi vya anga vya Ukraine vimedai kwamba Russia imeshambulia eneo la Kharkiv kwa kutumia makombora hayo hayo ya Ballistic na kusababisha madhara kadhaa. Wakati huo, gavana wa mkoa wa Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, amesema mashambulizi hayo ya Russia yanalenga sana gridi ya umeme ya taifa hilo. Waziri wa nishati wa Ukraine, German Galushchenko, ameandika kwenye akaunti yake ya Facebook kuwa Russia imeendesha mashambulizi mazito kwenye sekta ya nishati na mashambulizi hayo yameathiri miundombinu ya usambazaji wa nishati hiyo kwa umma. Katika hatua nyingine, kampuni ya usambazaji wa umeme nchini Ukraine ya DTEK imetoa taarifa kwa umma kuwa miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa na makombora hayo ni pamoja na miundombinu yake ya kuzalishia umeme na kusambazia nishati hiyo. Nanukuu, "Hili ni shambulio la 13 kwenye miundombinu ya nishati tangu mwaka huu uanze na ni shambulio la 10 kwenye miundombinu ya DTEK, kampuni hiyo imeandika kwenye mtandao wa Telegram kupitia akaunti yake. Ofisa mtendaji mkuu wa DTEK, Maxim Timchenko, ameandika kwenye ukurasa wake wa X, yaani zamani Twitter, kuwa mataifa rafiki wa Ukraine yanapaswa kuimarishia ulinzi Ukraine, hususan ulinzi wa anga kwenye miundombinu yake ya nishati. Akizungumzia mashambulizi hayo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amechapisha kwenye akaunti yake ya X, yaani zamani Twitter, kuwa baadhi ya maeneo yamekumbwa na changamoto ya kukatika kwa umeme kutokana na mashambulizi hayo. Namnukuu, "Tunapaswa kujipanga kukabiliana na kila shambulizi linalotekelezwa na Russia. Hayatokei kama ajali, bali yanatekelezwa kwa malengo na mipango maalum kwa kuzingatia wakati na maeneo, ameandika Zelensky kupitia akaunti yake hiyo ya X. Russia inadaiwa kwamba imekuwa ikifanya mashambulizi yake kwa kulenga miundombinu ya nishati na umeme, ambapo hadi sasa mamlaka nchini Ukraine zinadai kwamba karibia nusu ya miundombinu ya nishati hiyo imeguswa na mashambulizi ya Russia. Rais wa Russia Vladimir Putin amekuwa akitoa kauli za kuendelea kufanya mashambulizi nchini Ukraine kwa lengo la kuharibu miundombinu ya taifa hilo, wiki moja tangu Ukraine idaiwe kutekeleza mashambulizi katika mji wa Kazan nchini Russia kwa kutumia droni. Ukraine nayo imekuwa ikiendeleza msukumo kwa washirika wake kuomba msaada wa kujibu mapigo kwa Russia, hususan kuharibu miundombinu ya nishati ya taifa hilo linaloongozwa na Vladimir Putin. Mwezi uliopita, Marekani iliidhinisha na kuipa kibali Ukraine kutumia silaha na makombora yake ya ATACMS kuipiga Russia, na Ukraine ilitumia makombora hayo kushambulia vikosi vya Russia vilivyokuwa eneo la Kursk mpakani mwa nchi hizo. Mwezi Novemba pia Russia ilijibu mapigo kufuatia makombora hayo ya Ukraine aina ya ATACMS na Storm Shadow yanayotengenezwa nchini Uingereza kwa kurusha makombora karibia 200 ikiwemo Oreshnik na yale yanayorushwa kwa kutumia droni. Makombora hayo yalipiga maeneo mbalimbali nchini Ukraine. Hadi sasa kila upande unapambana kushikwa mkono na Rais mteule wa Marekani Donald Trump kabla ya kuapishwa kwake mapema Januari 20, 2025. Rais huyo mteule kutoka chama cha Republican amekuwa akijinasibu wazi kuwa analenga kumaliza mzozo huo ndani ya saa 24 tangu kuingia kwake ikulu ya Washington nchini humo. Hadi sasa Russia inadai kwamba imeshafanikiwa kuyakamata maeneo ya makazi zaidi ya 190 kutoka mikononi mwa Ukraine katika operesheni hiyo ya kijeshi ambayo Putin aliitangaza kuanza kwake Februari 2022. Hadi sasa mikoa ya Ukraine inayoshikiliwa na vikosi vya Russia ni pamoja na Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Kherson na Crimea ambayo ilitwaliwa na Russia tangu mwaka 2014.
Miongoni mwa masharti ambayo Russia imeipatia Ukraine ili kukomesha vita hiyo ni pamoja na kumtaka Rais Volodymyr Zelensky aitishe uchaguzi ili kurejea madarakani kwa kile ambacho Kremlin inadai kwamba Zelensky yupo madarakani kwa kutumia sheria ya kijeshi, yaani martial law. Pia Russia inaitaka Ukraine kuachana na mpango wake wa kujiunga na jumuiya ya kujilinda ya NATO, kutotumia silaha za Marekani na mataifa wanachama wa EU kuishambulia Russia, sambamba na kutambua maeneo ambayo yako chini ya vikosi vya Russia kama ni mali halali ya taifa hilo la Russia. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani zaidi kuhusiana na mzozo huo.